Eleza bayana kuwa ajenda yake kuu kisiasa ni kumrithi na kumbandua Rais William Ruto uongozini, huku akielekeza lawama kwenye uongozi wa serikali kuu. Akizungumza katika mahojiano na vyombo vya habari vya jamii ya Maa, Gachagua alidai kuwa serikali ya Rais William Ruto imeshindwa kutekeleza ahadi zake kwa kipindi cha miaka 3 uongozini, akiongeza kuwa wananchi wamepoteza imani na uongozi wa serikali kuu. Aidha, alimsuta na kumtaka Gavana Patrick Ole Ntutu kuheshimu haki za wapiga kura wa kaunti ya Narok, akisisitiza kuwa wananchi wanastahili kuchagua viongozi wao bila vitisho.
Katika Narok, katika Kajiado, katika Samburu, hakuna hata development hata moja amefanya. Sasa kwenda pale bunge kudanganya Wakenya ati kuna mambo atafanya, ati akipewa nafasi ati Kenya ikuwe kama Singapore. Kila mtu anajua ni uongo. Na ndio sisi hatushughuliki, kwa sababu kama within 3 years hakuna kitu umefanya hata moja. Ile umefanya ni kuharibu na kuua watoto na kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Hiyo ndio kazi peke yake amefanya. Kuteka hao nyara. Watu ya Narok ndio wenye kuamua MCA hao ni nani. Wataamuka wapige kura ihesabiwe. Na nimwambie hiyo ni ndoto kusema ati Masukwane hatatangazwa, atatangazwa. Na watu ya Narok watalinda hiyo kura. Na kama Ntutu anataka kuchoma Narok, ajaribu hiyo maneno anataka kufanya. Wakenya hawataki mambo ya fujo. Wakenya wanataka wapewe nafasi, wachague ile mtu anataka. Hii maneno ya fujo hawezi peleka taifa yetu mbele. Na mimi ningeambia Ruto na watu yake, please.